Asante Mungu kwa Roho wako Mtakatifu, kwa nguvu na kwa uwezo na kwa mamlaka, kwa kibali chako ninakushukuru. Naomba ukatuongoze sasa kwa ajili ya neno lako, ukawe pamoja nasi kupitia jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Somo lako andika uponyaji. Leo ni ibada ya uponyaji. Andika uponyaji. Haleluya. Naomba nisomee kitabu cha Yakobo 5:14.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uponyaji. Amen. Tukizungumza uponyaji, unakuja kwanza, mponyaji ni Mungu kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Lakini sasa huo uponyaji unakujaje kwa maisha ya mtu? Uponyaji unakuja kwa maisha ya mtu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia ya imani. Bila imani mtu hawezi kutendewa muujiza wowote. Na imani hiyo sasa ni imani ambayo huyo mtu anayeombewa anayo na anayeombea anayo. Lazima kutokee balance, kwamba mizani lazima ibalance. Kwa anayeombewa lazima awe na imani na anayeombea lazima awe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zaidi na zaidi, yule mwenye tatizo akiwa na imani ya tatizo lake kutatulika kwa njia ya Kristo, kwa njia ya kuwekewa mikono, kwa njia ya kuombewa, huyo mtu atapona. Lazima atapokea muujiza kwa sababu ameamini. Haleluya. Haleluya. Endelea.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
na awaite wazee wa kanisa,
na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee
nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana,
na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana,
na kule kuomba kwa imani
na kule kuomba kwa imani
kutamwokoa mgonjwa yule,
kutamwokoa mgonjwa yule,
na Bwana atamwinua.
na Bwana atamwinua.
Hata ikawa amefanya dhambi,
Hata ikawa amefanya dhambi atasamehewa.
atasamehewa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uzima unakuja kwa njia ya imani. Haleluya. Lakini pia hakuna kitu kitakachozuia huyo mtu asipone. Maana Biblia inasema hata akifanya dhambi atasamehewa. Lakini kilichotangulia ni imani, kwamba mtu wa kwenu akiwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, kwamba awaite wachungaji. Haleluya. Awaite watumishi wa Mungu. Haleluya. Nao wampake mafuta na wamwombee kwa jina la Bwana. Haleluya. Na wamwombee kwa jina la Bwana kwa imani, hata kama huyo amefanya dhambi atasamehewa, na Bwana atamwinua mtu huyo, kwamba atamponya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu jambo lingine kwamba hakuna tatizo ambalo ni kubwa Au ambalo ni ndogo kwa Mungu. Kila tatizo linatatulika. Shida tu kwamba unaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamini kwamba hilo suala lako linawezekana? Maana kama hauamini kwamba linawezekana, ni ngumu sana kusaidika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Soma Waefeso 3:21. Nizungumze kwa namna ambavyo muujiza au uponyaji unavyokuja juu ya mtu, vile kwamba muujiza wako unakutegemea wewe ulioko hapa. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie mwenzako machoni. Yupo kweli? Yupo kweli? Yaani unaona nini kwenye macho yake? Ha? Hebu mwangalie, anatabasamu. Amekunywa chai kweli? Ha? Bwana Yesu asifiwe sana. Amekwazika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji vile unavyokutegemea wewe, kwamba muujiza wewe mwenyewe unaweza kusababisha muujiza kutokea kwenye maisha yako. Wewe, mbona usemi? Wewe unaweza kusababisha uponyaji au muujiza kutendeka kwenye maisha yako. Haleluya. Mimi mwenyewe ninaweza kuwa chanzo nikasababisha huduma yangu ibaki hivi au ikue juu, iwe ya kimataifa. Mimi mwenyewe, kwa sababu inatendeka kwa namna ambavyo nitakavyoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ambavyo mtu atakavyoamini ndivyo itakavyokuwa. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Haleluya. Unavyoona nafsini mwako, ukiona hiyo kazi ni ya kudumu, itadumu. Ukiona kuna mambo yatabadilika, utajenga, utajenga ndani yako. Ukiona ukaiamini, lazima itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Waefeso 3, nasoma kwa msaada wa Bwana.
21. Aha.
Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu.
Na atukuzwe,
Katika kanisa,
atukuzwe katika nini?
kanisa
Katika kanisa.
na katika Kristo Yesu
Na katika Kristo Yesu
hata vizazi vyote
hata vizazi vyote vya milele na milele.
vya milele na milele. Amina.
Amina. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo.
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anafanya mambo makuu ya ajabu kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani ya mtu, kwa kadri ya imani iliyoko ndani ya huyo mtu, kwamba ukiwa unaona haiwezekani ndani yako, ni kweli haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata ukiwa mwanafunzi unasoma, ukiona kabisa wewe kuvuka huo mtihani ni ngumu, na itakuwa ngumu kweli. Unajua kuna mtu kabisa anaamini kabisa kabla hajaingia kwa chumba cha mtihani ameshafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnaijua hilo eh? Na kuna mwingine anasoma kwa kusukumwa, ila anajua kabisa yeye hawezi kufaulu. Sio kwamba hana akili ya kufaulu, ila kwa sababu ndani yake amejiwekea hawezi kufaulu, akili yake, nafsi yake, yeye hatajishughulisha na kutafuta kufaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama angeambiwa kwamba ukifaulu utakuwa mtu wa hivi na hivi, utakuwa hivi na hivi, yeye atasubiri kwamba nisipofaulu inakuwaje. Anatafuta, yani hata akili yake inawaza kazi ambayo haitokani na elimu, kazi ambayo haihitaji cheti. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili yake inawaza Nje ya boksi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndani yake hiyo roho ya kufaulu haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Yeye anatenda mambo makuu mno kuliko tunayoomba, kuliko tunayowaza. Lakini si kwamba kila mmoja atatendewa sawa na mwenzake. Hapana, atatendewa kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu atatendewa kwa kadri ya nguvu ile anavyoiamini.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Ukiamini kwamba uvimbe wako utayeyuka, sahi utayeyuka. Ukiamini kwamba biashara yako itainuka, itainuka. Ukiamini kwamba kansa itayeyuka, itayeyuka. Ukiamini kwamba kichomi itaondoka, itaondoka. Ukiamini kwamba presha itaondoka, itaondoka. Ukiamini sukari itaondoka, itaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa omba Mungu akupe nguvu ya imani, ili nguvu itakayotenda kazi ndani yako ikiwa kubwa, na utashuhudia na kuona mambo makubwa yakitukia kwenye maisha yako, maana imani yako na nguvu iliyokuwa ndani ipo kubwa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Imani imebeba nafasi kubwa kwenye maisha yetu. Haleluya. Kuna mtu hasali, si mtu ambaye ni mwenda kwa kanisa, lakini anaamini katika kufanikiwa. Haleluya. Na huyo mtu anafanikiwa maana katika Mungu anamwezesha mtu kwa kadri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamini safari yako itakuwa salama, itakuwa salama. Ukiamini ukianzisha kazi haitakuwa ya hasara, itakuwa ya faida, itakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo tutatofautiana muujiza kulingana na utofauti wetu wa imani, kutokana na utofauti wetu namna tunavyoiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ndani yake ameamini kabisa ugonjwa uliokuwa nao hadi atazikwa nao. Huyo mtu hautambadilisha, labda yeye mwenyewe aamue kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninakuomba siku ya leo, mwana wa Mungu, anza kubadilisha mfumo wa akili yako, anza kubadilika, anza kuweka inawezekana pale ambapo unaona kabisa haiwezekani. Anza kuweka inawezekana kwa jina la Yesu. Anza kuweka inawezekana kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ukiambia utamiliki biashara kubwa, anasema mimi kabisa, mimi kabisa. Anajiangalia kama Sara. Sara akaambiwaje? Akaambiwa, Ibrahimu akaambia, mke wako atabeba mimba, atakuzalia mwana. Mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Hey, Sara akacheka, mimi mzee nimeshakuwa bibi miaka 90, nimjue mume wangu, nimfurahie, nipate mtoto. Malaika wa Bwana anaambia Sara, mbona umecheka? Akasema, sio mimi. Akakataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ye mwenyewe, lakini kwa sababu Ibrahimu aliyeambiwa, unafikiri sana, aliyeambiwa ni Ibrahimu. Ibrahimu aliamini. Alipoamini ikatukia kwa Sara. Haleluya. Mbia mwakani majira kama haya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo muujiza kutendeka kwenye maisha yako inawezekana. Haleluya. Kwa namna utakavyoamini. Haleluya. Kwa namna utakavyofanyaje? Utakavyoamini. Ibrahimu aliambiwa kwamba mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto. Sara akakata, akacheka.
Akasema mimi, yani mimi nibebe mtoto kwa tumbo langu, bibi wa miaka 90. Akacheka, akaulizwa, akakataa. Haleluya. Lakini kwa sababu Ibrahimu yule mzee wa boma ndio alipokea ule unabii, basi ikawa hivyo. Mwakani majira kama yale akazaliwa Isaka.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine anaitwa ambaye mume wa Elizabeti anaitwa baba yake Zakaria, baba yake na Yohana Mbatizaji. Zakaria, ilipofika zamu ya kuingia kwenye madhabahu ya Mungu kwa ajili ya kufukiza uvumba, akachaguliwa bila kufanya ibada kwa madhabahu. Malaika wa Bwana anashuka anamwambia Zakaria, Zakaria, mwakani majira kama haya, akaambia mke wako Elizabeti atabeba mimba, na ni wazee, naye atazaa mwana na utamwita jina lake Yohana. Zakaria akasema, inawezekanaje hili? Ye, nitaliamini aminije hili? Akaambiwa, we utakuwa bubu hadi siku huyo mtoto anazaliwa. Maana Mungu akiachilia hakuna mazungumzo mengine yanaruhusiwa. Ikawa hivyo, siku Yohana anazaliwa, watu wanamuuliza mama yake, tumwite huyo mtoto jina nani? Akasema Yohana. Wakasema hapana, hakuna kwenye ukoo wetu mtu amewahi kuitwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuulize baba yake, mzee ni bubu. Akasema Yohana, bubu kazungumza. Haleluya! Wakakubali. Kwa hiyo yote yanawezekana kwa yule aaminie. Kwa kitakachoinua nguvu, yani kitakachoinua nguvu ya Mungu ndani yako, nguvu ya imani ndani yako, ni namna utakavyomfahamu Mungu. Na Mungu utamfahamu kwa njia ya kusoma neno lake, njia ya maombi. Haleluya! Ni hatari sana Mkristo kuto kujua namna ya kuomba, na yupo tu anapiga miayo akianza kuomba. Ni hatari sana. Unatakiwa uwe prayer warrior, lazima uwe mwanajeshi katika suala la maombi, uwe jemedari, uwe askari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unajua kabisa nini unaomba, unaanzia wapi, unaishia wapi, namna ya kuombea hili hitaji, maisha yako sahihi yanaendaje, namna ya kuyaombea unatakiwa ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Heka umesali hapa miezi mwaka, hujui hata kufungua Biblia, hujui hata Zaburi iko wapi, Ufunuo iko wapi. Haleluya. Unatafuta ufunuo, kumbe uko Mwanzo. Unatafuta Mwanzo, kumbe uko kwa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua namna hivi hivi kwamba Biblia inatufunulia mazuri ya ufalme wa Mungu na utendaji kazi wa Mungu. Sasa utakapoendelea kufahamu hayo mazuri, ndivyo namna utaendelea kuamini zaidi na imani yako kuwa kubwa zaidi, na vile inavyoendelea kuwa kubwa zaidi, yatatukia mambo makubwa juu ya maisha yako zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen. Amen. Kitabu cha Marko 9:17.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Aha.
Marko 9:17. Na unasema, mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo
Aha.
Humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema, na mwanafunzi wako amtoe pepo, wasiweze.
Aha.
Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini?
Aha.
Nichukuliane
Nichukulianeni nanyi hata lini? Yaani nichukuliane na ninyi hata lini? Aha.
Mleteni kwangu. Wakamleta kwake.
Aha.
Hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa, akitokwa na povu.
Aha.
Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukuweza neno lolote.
Lakini ukiweza neno lolote,
Utuhurumie na kutusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Yule baba mwenye mtoto ambaye alikuwa na kifafa akampeleka kwa wanafunzi wa Yesu, wakapigana na ile wakaombea, ikashindikana. Haleluya. Baadaye yule mtu akajielezea kwa Yesu kwamba wanafunzi wako wamemwombea imeshindikana. Akakasirika Yesu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nitachukuliana na nyie hadi lini? Nitakuwa na nyie hadi lini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Baadaye akamwambia yule mzee, amepatwa na hii tangu lini? Akasema tangu utoto wake. Mara nyingi humwangusha kwenye moto au humwangusha kwenye maji. Yule baba akasema, ukiweza neno lolote utuhurumie na utusaidie. Ukiweza neno lolote utuhurumie na utusaidie. Endelea. Yesu amesema.
Mstari wa 23. Yesu akamwambia, ukiweza, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Yesu akamwambia, ukiweza, Haleluya. Yeye anamwambia Yesu, ukiweza neno lolote utuhurumie na utusaidie. Yesu naye anamjibu kwamba na wewe ukiweza. Haleluya. Yeye anaombi kwa Yesu na Yesu anaombi kwake. Unaona hiyo kitu? Haleluya. Yeye anasema ukiweza neno lolote utuhurumie na utusaidie. Na Yesu anamwambia ukiweza. Ukiweza kufanyaje?
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake yeye aaminiye.
Ukiweza, Kwamba ukiweza yote yawezekana kwake yeye aaminie. Kwamba na wewe ukiweza kuamini mtoto wako atapona. Ukiweza kuamini atapona. Haleluya. Ni kwamba Yesu anamjibu kwamba shida ya mtoto si mimi kuweza, shida ya mtoto na wewe unapaswa kuweza. Haleluya. Ni imani iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu walishindwa kumwombea kwa sababu yule baba hakuwa anaamini. Kuna tatizo linaweza dumu kwa maisha yako likaua imani yako ya ndani, likaua namna unavyoamini, likaua namna unavyoamini. Lakini mimi ninakwambia hata kama tatizo limechukua muda mrefu kiasi gani kwa mwili wako na kwenye maisha yako, ukiamini tu siku moja itaondoka. Vile ilivyokuja siku moja na itaondoka siku moja. Haleluya.
Amen.
Yule baba amejibuje?
Mstari wa 24. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Naamini, Haleluya. Anaamini lakini ni vile kama haamini, na akamwomba Yesu, mimi naamini lakini nisaidie kwa kutokuamini kwangu, kwamba ninaamini labda kiwango changu cha imani kipo chini. Sasa ninakuomba uniinulie hicho kiwango cha imani, uniinue tu, ila naamini kama wewe unaweza, ila naamini kama unaweza kuponya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Akasema inawezekana hapa kiwango changu kipo chini cha imani. Nisaidie kwa kutokuamini kwangu. Yani nisaidie kwa kutokuamini kwangu, hata kwa kiwango changu kidogo kwa imani, mimi nisaidie kwa kutokuamini, mtoto wangu apone. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa namna nyingine alimwambia Yesu, nibebe kwa imani yako. Haleluya.
Amen.
Maana moyo umechoka ila naamini, lakini kwa sababu sasa moyo umechoka ila naamini, ninaomba nibebe kwamba ufute yale maumivu yaliyokuwa ndani yangu kwa kipindi chote. Huyu mtoto tangu akiwa mdogo mpaka sasa hivi ile anaumwa, naomba nifutie yale madhaifu na ule udhaifu uko ndani yangu wa kutokuamini kwamba hawezi kubadilika. Mimi naamini anaweza kubadilika, ila nibebe na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nasema wako wapi wale wanawake waombolezao? Maana wakilia na kuomboleza mbele za Mungu, lazima nyumba itaponywa, lazima taifa itaponywa, lazima mji utaponywa. Haleluya.
Amen.
Sio wanawake wa kukimbizana na kausha damu na vikopa na nini na nini. Wanawake waombolezao, wa kusugua goti mbele za Mungu, wenye muda wa kumtafuta Mungu. Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen.
Wa kusugua goti mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Yaani kwa suala la kuomba, mwanamke akiamua, sisi wanaume unajua hatuoni ndani, maana hawajatafutwa wanaume, wanawake waombolezao wako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu huwa anasikia, maana wana mioyo inayobubujika mapema sana, wana mioyo yenye uwepesi wa kupokea mapema sana. Haleluya. Kuna kitu kipo ndani yao. Mungu akupe neema ya maombi. Haleluya. Usiwaze kuinua biashara yako kwa kukopa kopa. Waza kuinua biashara yako kwa kupiga goti mbele za Mungu kwamba Bwana, ninaamini ikiwa sahihi biashara yangu ni ndogo, lakini ninaamini nikichanua, ninaamini nikiinuka, naamini nikistawi kwa kusugua goti mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwanamke mpumbavu huvunja ubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, bali mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Amen.
Tengeneza na uijenge kwa jina la Yesu. Una neema ya kujenga, anza kuijenga nyumba yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninakwambia, akipatikana mwanamke muombaji akaolewa kwenye familia, hata kama inaabudu miungu kwa aina, yani kwa namna gani na kwa njia ipi, mimi ninakwambia atafuta hiyo miungu yote na watasahau kama wanaabudugu miungu, kama wanaabudugu mizimu, na watamgeukia kuifuata imani ya yule mama, watamwabudu Mungu wa yule mama, watamwabudu Mungu wa yule mama. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Hujaamua tu, kuna falme zitasarenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaomba, ndio maana siku ukiomba mume wako abarikiwe kule anakoenda, anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukakutana, mimi nachukizwaga na kitu kimoja, unakutana na mama anakunywa moja ya moto, moja ya baridi. Sasa yeye yani amekamatana na Igo, amekamatana na Kilimanjaro. Yani wewe achana. Sasa nani ameombea watoto? Nani ameombea mji? Nani ameombea boma? Wewe umebaki tu kukamatana na Kilimanjaro, kukamatana na Dati, kukamatana na Nzuga. Nani sasa ameshikamana na hiyo nyumba? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kama siku mama anaweza weka pia mezani akawa anakunywa na watoto wanaona. Siku watoto wakiwa walevi, usimtafute mtumishi wa kuombea, uliyasababisha mwenyewe, uliyataka mwenyewe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana wewe ndio umekuwa chanzo. Hakuna mtoto kitovu chake kimeungana na baba, kitovu kinaunganaga na nyie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba hahusiki kwenye kuharibu familia. Haleluya. Hahusiki kabisa, hayupo, hajawekewa hiyo kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mama akisafiri nyumbani, nyumba inakuwa kubwa ghafla. Nyumba inakuwa kubwa ghafla. Wewe safiri miezi 3 nyumbani kwako, kama kuna vyombo vingine vinatumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama yani baba atatumia zaidi ya masufuria 2 na sahani 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama atatumia, labda alikuwa amesomea hotel management. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba inakuwa kubwa ghafla, hata paka anakimbia nyumbani.
Amen. Amen.
Amepewa neema ya kutengeneza. Haleluya.
Amen.
Siku ukiwa umeweka unapiga mbege mbele ya watoto, unapiga Kilimanjaro iko mbele ya watoto, sijui ni mbele ya watoto. Siku wakija kuwa walevi, usiwaulize. Baba hana shida. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Siku wakiwa walevi, usiulize. Unang'ang'ana, unapika tu madramu za piwa na nini na nini, chemsha njuga na nini na nini. Haya, siku ikikujia kwako, usiulize chanzo imetokea wapi, jilaumu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaamini kabisa Jumapili utasali hii kanisa. Haleluya. Yaani hiyo ndio imani yangu. Amen. Kitabu cha Luka. Luka 13:10 tumalizie hapo. Lakini kabla unafika kwenye hiyo Luka, ngoja nimalizie hii Yakobo kama hatujaimaliza vizuri. Yakobo 5:14. Ukisoma mstari wa 17, Yakobo 5:17 inasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba mvua isinyeshe miaka 3 na nusu au miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena mvua inyeshe. Lakini Biblia inatuzibi alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliamini anaweza kuiamuru anga, mawingu yakamsikia, mvua isinyeshe juu ya nchi miaka 3 na nusu. Maana alisema ila kwa neno langu. Akatamka tena mvua ikanyesha. Mimi nakwambia, ukiamini unaweza kuamuru chochote juu ya maisha yako kikawa. Unaweza kuamuru chochote juu ya maisha yako kikawa. Naona watu wengine hawanielewi. Ukiamini unaweza kuamuru chochote juu ya maisha yako kikawa. Haleluya. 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 Namna unavyoamini. Kuna mtu mmoja aliniambia amezuiliwa kuja kwa kanisa. Nikamwambia amua. Ukiamua hautazuiliwa. Ukiamua hautazuiliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamua hautazuiliwa. Mimi nilishaomba vitu vingi na vikatukia. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi, ninapangiwa kabisa kazi ya Jumapili niende kufanya hiyo kazi, na niko na bosi mwenyewe. Mimi ndani yangu Jumamosi akiwa ananiambia kesho tunaenda kazini, nasema kesho hatuendi. Ndani yangu nasimwambii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho naenda kanisani. Unajua kinachotukia ni nini? Ikifika kazi ni saa 1, nasubiri simu yake ili tuende. Ikifika saa 2 anasema, anaanza kujinyosha. Dogo, tuanze tu kesho bwana, Jumatatu, leo tupumzike. Malaika wa Bwana anaachilia roho ya uchovu kwake. Haleluya. Ili mimi niende kanisani kuabudu Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia ukijua kuomba Ukaamini, ukatembea kwenye anga la kuomba, kila kitu unaamuru na kinakuwa, kila kitu unaamuru na kinakuwa, kila kitu unaamuru na kinakuwa. Hata ukiwa unafanya biashara, unaweza uamuru mauzo yako yapande, yanapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuamuru kipato chako kipande na kikapanda. Mwana wa Mungu, una mamlaka ya kuamuru kupitia maombi. Anza kuamini na anza kuifanyia kazi.
Amen.
Haleluya, haleluya! Anza kuifanyia kazi, anza kuifanyia kazi.
Amen.
Nisome hiyo Luka.
Luka 10 mstari wa 13. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18.
Palikuwa na mwanamke mwenye pepo la udhaifu. Kuna magonjwa mengine ni mapepo ya udhaifu, maroho ya udhaifu yamewekwa ndani ya huyo mtu, ndio maana hayasikii dawa, hayasikii chochote, hayasikii sindano, hayasikii. Yapo kwenye kufilisi mtu, kumgharimu mtu, na hayana suluhisho. Hata mengine haieleweki, unaumwa nini? Hata aliyesoma na kusoma anatikisa kichwa, anasema hebu endelea na wewe kuomba, maana na yeye haelewi. Sasa kulikuwa kuna mwanamke mmoja mwenye pepo la udhaifu
Muda wa miaka 18,
muda wa miaka 18, naye amepindana.
naye amepindana,
Ile pepo la udhaifu imepindisha mifupa yake, amepindana.
Hawezi kujinyoosha kabisa.
Hawezi kujinyoosha kabisa.
Yesu alipomwona alimwita,
Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake,
Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo.
naye akanyooka mara hiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nitakapokuwekea mikono siku ya leo, hakuna jiwe itasalia juu ya jiwe, hakuna tatizo itasalia juu yako.
Amen. Amen.
Lazima utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utafunguliwa afya yako, utafunguliwa uchumi wako, utafunguliwa kazi yako. Lazima utafunguliwa, utakuwa huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kuwa huru kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea neema ya kuwa huru kwa jina la Yesu.
Napokea.
Mauti inayokutafuta itakupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Magonjwa yanayokutafuta yatakupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kuwa huru,
Pokea.
ukawe huru.
Amen.
Pokea hiyo neema ikawe juu ya maisha yako.
Napokea.
Ninatabiri kufunguliwa kwenye kila aina ya udhaifu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama yule mama alifunguliwa kwenye udhaifu ule wa mifupa kupindana, na mimi ninakwambia kwamba kila aina ya udhaifu unafunguliwa kwa jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na lazima muujiza mkubwa utukie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukiamini leo inakuwa, lazima muujiza mkubwa utukie juu ya maisha yako. Hiyo neema ikawe kwako.